Niite Simba. Bana Sifuna, nilikuambia ikifika Disemba kama bado mko pamoja, uje nikunulie ingoho ukule. Bana Sifuna, wewe ni kama mtoto mdogo, umevalishwa nguo, hujui hata ni rangi gani. Unacheka ukisema nimenunuliwa nguo mpya, lakini ukiulizwa ni blue hujui, red hujui, ukiulizwa ni rangi gani hujui. Wewe ni mtoto ulikuwa umebebwa begani, jina yenye ulikuwa unatumia ni General Secretary ya ODM. Wacha itoke. Kitoka hata kwa mkutano ya matanga ukienda, hakuna mtu atakuwa anakutambua. Sifuna, utakuwa hata ukienda kwa mkutano ya siasa hakuna siku hata utapewa microphone. We bado changa sana kwa politics. Ndio una miaka 3, sijui miaka 4 kwa Senate, lakini wajifanya unajua sana na kuna kitu yenye unajua. Nilijaribu kukanya, nikakwambia umeingia gari mbaya, badala uingie gari ya kwenda Bungoma, wewe umeingia gari ya Kisumu, na nikakwambia utaachwa juu ya jek. Sasa hii utaachwa juu ya jek, umejifanya mwanaume, unajifanya mwanaume thika. Naambia rafiki yako Pauline Njoroge aende adharau Orengo, wewe ndio team leader, bila kujua wewe umebebwa na Babu Owino. Hapo umebebwa na Babu Owino, na pale inang'ang'aniwa kura yenye inang'ang'aniwa, kura yenye unaweza chukua naye loni kwa benki ni kura ya Mjaluo. Kisumu ndio inang'ang'aniwa, ndio epicenter kule, Wajaluo watakuwa ndio kule kule kura itakuwa president anatangazwa. Hakuna Mjaluo anasimama president. Kura yetu ndio itakuwa ina decide nani anakuwa president katika hizo group. Sasa kule inang'ang'aniwa na sisi tayari tumeamua. Babu Owino, tumia akili yako. Sifuna hana kura. Sifuna kule kwao anashindwa na Didmus Barasa. Kila wakati unaona anawachwa na Didmus Barasa chini akienda na watu hawamtambui. Sifuna hana kura. Babu Owino, wewe ndio umebeba Sifuna mgongoni. Babu Owino, ufikirie, ukae chini. Kama wewe ni Mjaluo kweli, hii ni wakati wa kuungana na Wajaluo wenzako. Hii ni wakati wa kuvuta. Baba Raila Amolo Odinga si ati alikuwa anapenda nyinyi wote. Mwanzo wewe Babu Owino ulikuwa unasumbua Baba Raila Amolo Odinga sana. Orengo alikuwa amesumbua sana, hata alimpelekea goons. Lakini alikuwa anajua yeye ni Mjaluo, anaweka Wajaluo wote pamoja. Hii ni wakati wenu Babu Owino, ukitaka kuwa kiongozi, weka watu wote pamoja. Penda Oburu, penda Gladys Wanga, penda Ray Omolo, penda Wajaluo wote. Kama we una damu ya Kijaluo kweli, penda Wajaluo wote, onyesha, demonstrate vile Raila alikuwa anafanya. Orengo alimpelekea goons Ugunja kidogo amuue huko, lakini ikawa yeye bado alisamia Orengo sababu ana damu ya Kijaluo, anapenda mtoto ya Kijaluo. Watoto wetu wengi hawapati employment. Hii ndio time ya Wajaluo kwenda kuunda serikali yenye tumepigia kura, na hii serikali Daktari William Samoei Ruto ndio tunataka tuende tupigie kura. Tulipigia serikali ya Kibaki akatudharau, lakini serikali ya Ruto tumeona matunda, tumeona heshima, tumeona kukaribishwa na Daktari William Samoei Ruto. Mimi nakuomba baba, alituacha mkononi mwako, wewe ndio baba sasa, wewe ndio presidential candidate. Mlikuwa principal wawili, moja akatuache kabaki wewe. Wewe ndio presidential candidate ya ODM, wewe ndio presidential candidate ya UDA. Ita Babu Owino, mkae chini na Oburu Odinga. Babu Owino anataka gavana Nairobi. Hakuna kitu kubwa anataka, hataki deputy president, hataki mambo makubwa makubwa, gavana Nairobi. Na ni mtoto wetu. Muite mkae chini na Oburu Odinga, muelewane, muone vile mtaelewana. Kama kuna nafasi mwasamuweka, kama niyo gavana aende nomination na iwe ni free and fair, asidhulumiwe. Orengo hana maneno mengi. Orengo roho yake anatamani ya kuwa Attorney General. Mnaweza mkaongea na yule mama yuko Attorney General, ni mama wetu, ni wa kwetu, mnaweza ongea naye, anatoka huko huko Siaya kule Orengo anatoka, anaweza pewa ministry 2028 baada ya election, Orengo akapewa Attorney General. Bwana Ruto, watu wa ODM ikisambaratika ni sawasawa na UDA kusambaratika. Wewe ndio baba sahihi. Raila alituweka mkononi mwako. Watu wa Raila wakisambaratika, lawama itakuwa kwako, itakuwa basi utupendi, sababu sisi tunakupenda. Uliona maandamano ilipokuwa inafanyika, iliitwa na watu wa Central, hatukuparticipate. Kibira haikutoka, Kibira haikutoka.
Watu wetu wa Kariobangi hawakutoka. Bwana Ruto, Kisumu hakuandamana, Migori hakuandamana, Homa Bay hakuandamana, Siaya haikuandamana, Mombasa haikuandamana. Ngome za ODM ilionyesha kuwa wako na wewe. Ama unataka tufanye nini ndio ujue tunakupenda? Kura ya ODM bado uko naye, lakini unatumiaga BODMAS vizuri. Bwana Ruto, wewe unajuanga kutumia BODMAS. Politics is about mathematics. Subtraction unafanyaga dakika ya mwisho wakati tunaenda kwa debe siku ya kura, ndio unawacha wale wamekataa. Na wewe unajuanga kutumia BODMAS. Hiyo ndio sababu ulipokonya Raila Kingi, ndio sababu ukapokonya Raila Mutua, ndio sababu ukapokonya Raila Mudavadi na Wetangula. Tumia BODMAS yako vile wewe unatumia, na wewe una hekima ya kuweka watu pamoja. Ita Babu Owino, wewe na Oburu Odinga mkae chini, uangalie vile utapanga Babu Owino. Babu Owino, kama sio wewe, Sifuna hawezi ingia Kisumu. Hawezi. Unaona Orengo alijaribu kwenda Homa Bay. Mpaka leo ukimwambia aende Homa Bay sijui kama anaweza enda. Na kule Migori Ochila yake akamwambia kuja ukileta maendeleo. Kama ni siasa usikuje. Babu Owino, bila wewe, wewe umelelewa Kisumu, wewe ni mtoto wa Kisumu, umesoma Kisumu. Wewe hapo ni kwenu. Lakini usitumie vibaya, usipige kifua, leta Wajaluo pamoja. Kama wewe ni mtoto wetu, ungana na Oburu Odinga. Sisi njia yetu ni broad based, tunaenda kwa broad based, rudi broad based. Sifuna mnaenda naye wapi? Sifuna ni mwanasiasa, Sifuna ni mtu ya kufuata. Angalia vile watu wa Sifuna wana behave, angalia ile dharau mnaonyeshwa na Sifuna. Uongea siasa gani? Si ufuate mtu kidogo ako sawa sawa. Niangalie mimi, mnaniona huko, nyinyi huko mnaniona. Ah, niangalieni huku, mimi ndio Sifuna. Introduction ya mimi ndio Sifuna, mimi ndio Sifuna. Mnaona hapo kuna akili timamu? Hapo kuna akili timamu? Ati ni lawyer. Hapo kuna akili timamu, Babu Owino? Yaani kila wakati mnaniona, mnaniona. Basi Ruto one time amemaliza siasa yake. Na Babu Owino, Daktari William Samoei Ruto, Oburu Odinga, mali inakuwa ni epicenter ya siasa ni Kisumu. Bwana Ruto, epicenter ya siasa Kisumu. Kuacha Kisumu ikisambaratika, hii siasa pengine itakuwa ni ngumu kwako. Siasa ya Western Kenya huwezi chukua naye loan kwa bank. 1992 Kakamega, upande wa Kakamega kulikuwako kwa KANU, Bungoma kulikuwako kwa Jaramogi Oginga Odinga. Hapo kulikuwako na Wamalwa Kijana, kina Musikari Kombo, kina Mukhisa Kituyi na grupea nao wengine na kina George Captain. 1992 chukua historia yao, wakati gani wakapiga kura pamoja. 1997 Wamalwa Kijana alisimama kura 400,000 na alipigiwa kutoka Bungoma. Huku kwingine Kakamega, Busia, Vihiga hawakumpigia 1997. 2002 ndio Raila akawaweka pamoja, aleta kina Wamalwa na hiyo grupu ingine. Hapo ndio kidogo Raila aliweka pamoja na wakapiga kura pamoja. 2007 Bungoma walikuwa na Musikari Kombo kwa PNU, hawa wengine walikuwa na Raila kwa ODM 2007. 2012 Mudavadi alisimama, walimpigia kura watu wa Bungoma, hata watu wa huku pia walimpigia kura na ni mtoto yao na alisimama. Alipata kura ngapi Mudavadi? Kura ya Western Kenya ni kura huwezi enda naye benki. Kura ya Western Kenya ni kura yenye uwezo ukasema ati ndio hii. Hata sasa hii kura ya 2022 unaangalia ODM wako na Busia, wako na Vihiga, ODM wako na Kakamega. Gavana kule wa Bungoma ni UDA, seneta huko ni wa Kenya Kwanza. Haya, tafakari hayo. Tangu lini Sifuna hana kura? Sifuna hana kura, na huko huko Bungoma ndio yatakikana imsupport, ndio walimkataa huko Bungoma, na huko huko Bungoma ndio Didmus Barasa huwa anamuonyesha dharau. Sasa hii kura ya Sifuna ni wapi Sifuna anaweza enda kufanya kampeni? Ni wapi Sifuna atapeleka Gachagua apate kura? Kama Mudavadi ndiye alisimama president hawakumpigia. Nani Wamalwa alisimama president hawakumpigia. Wajua kuna ile umepigia mtu ameanguka, lakini mnashukuru alipigiwa, hawakumpigia. Western Kenya walipigia Wamalwa percentage gani? Western Kenya walipigia Mudavadi.